Tanzania milioni 20, maisha yetu ya ajabu. Sehemu yetu ya kujiliwaza sisi ni Simba, ni mpira. Huyu yeye ana mambo yake. Wa mwisho wa msimu ili kujadili masuala yetu ya nini ya timu. Tuulizane kama kuna vya kurekebisha, turekebishe, kama kuna hichi, kuna hichi, kuna mabadiliko haya na haya. Ndio timu inavyoendeshwa. Ndio kitu cha watu wengi kinavyoendeshwa kupitia nini? Opinion za nini? Za watu. Umeelewa? Kwa hiyo kama utakuwepo nitafurahi zaidi kwa sababu bado hatujafanya huo mkutano wa kujadili nini harakati za msimu. Yanga si umeona wameshafanya mkutano wao. Simba wamefanya. Sasa kama ukiitishwa, kama hawaitishi maana yake tunaitisha sisi wanachama. Kwa hiyo ungefanikiwa tungejadili mambo yetu tu vizuri, wala kusingekuwa na uvunjifu wa amani. Kama kungekuwa uvunjifu wa amani sisi tulivyokatazwa, kwa sababu sheria za nini? Za maandamano, umeelewa bwana? Ni kutoa taarifa tu polisi, sio kuomba kibali. Unatoa taarifa mnafanya nini? Naona wanasiasa si wameandamana juzi kati tu hapa, mama amewaruhusu na mama si ameruhusu, aliruhusu maandamano. Wakaandamana hapa peaceful, maandamano ya amani. Wao shambua maandamano ya amani, ugomvi unatokea wapi? Wao walipaswa waje kwa ajili ya kufanya nini? Kutulinda. Umeelewa? Na hili linakuwa ni muhimu vile vile kwa sababu nchi yetu hii mwakani kuna uchaguzi. Hivi Simba ina watu milioni 20. Timu yao ndio inaboronga namna hii. Alafu wanataka kufanya vitu ambavyo vya kurekebisha timu yao, wanazuiliwa. Hapo wanawazuia ni watu wa serikali. Wewe unafikiri kinachotokea ni nini? Bora wangetukataza wa viongozi wa Simba, tukasema ni viongozi wa Simba. Ni viongozi wa serikali, ni watu wa serikali ndio wanaofanya nini? Wanaotuzuia, yani mapolisi, watu ambao wanatakiwa watulinde. Umeelewa? Ndio wanaotukataza tusifanye nini mkutano. Lakini sisi wala hatuna ubishi wala tufanye kwa nguvu, tumekubali, umeelewa, tumesikiliza wanachoongea, lakini wajue kabisa kwamba hii nchi ni ya kidemokrasia. Sisi wana Simba ni Watanzania, sio wa Burundi, sio wa Rwanda, na lengo letu sio turekebishe familia zetu, ni kuirekebisha timu yetu ya Simba. Simba inapofanya vizuri, hawa wananchi milioni 20 waliokuwa nyuma ya Simba wakiwa na furaha, ndio watafanya nini? Harakati za uchaguzi vizuri na kumsapoti mama yetu. Na ndio maana tunamwomba mama alishughulikie hili swala, atusaidie, kwa sababu sisi ndio wapiga kura wake. Umeelewa? Tunanyanyasika namna hii, yani hata uhuru wa kuiongelea timu yetu na kuirekebisha uhuru haupo. Yaani mtu mmoja tu, walikuwa wawili, mmoja akaamua yeye aachie, kwa sababu yule mmoja yule ni mwanademokrasia, yeye ameamua aachie. Huyu mmoja yeye ndo anang'ang'ania. Kama unang'ang'ania basi itisha, njoo kwenye mkutano, uruhusu mkutano ufanyike. Njoo au itisha wewe sasa huo mkutano, itisha wewe mkutano mkuu wa dharura ili tuje tuzungumze nini, ujibu hoja zetu. Tukishajibu hoja zetu, tupe mikakati sasa, timu itaendaje, tunaelekea wapi, swala la wanachama wapya inakuwaje? Vitu vingi tushakwambia, tushaongea sana. Swala la uwekezaji limeishia wapi? Nani anayekwamisha? Umeelewa mchakato wetu wa uwekezaji? Haya, twende kwenye swala la nini, swala la marekebisho ambayo wewe sasa kama kiongozi wetu uko ndani unaona haya yana mapungufu, kwamba huyu bwana Mo unayesema hapa watatubana, watatubana. Tueleze sasa tufanye nini ili turekebishe, ili tuwe na hali ya usawa. Hilo swala mwenyekiti wa bodi kutoka kwenye 41 kwenye 49, wewe unataka atoke huku. Hebu tuambie sasa tufanye nini, kipengele kipi kirekebishwe ili hili swala lirudi kwenye upande wetu. Ndio vitu vya msingi. Sasa tutavijadili vipi? Unavijadili kwenye maiki tu? Yaani mpaka ukiona watu wamechachamaa wewe ndio unatafuta media, unaenda kuongea press. Kuzungumza. Zungumza wakati hajatokea machafuko aina yoyote. Tukae tuzungumze, lakini mwisho wa siku tambua kabisa kwamba hii Simba ni binadamu, tuishi milele. Umeelewa bwana? Na unatakiwa upaswe umuogope Mungu kwa sababu wewe ni mwanadamu, umeumbwa kwa udongo na sote sisi kwa Mungu tutarejea. Na kumbuka wewe ni kiongozi, unaongoza watu zaidi ya milioni 5. Hawa watu timu inapofanya vibaya wanaathirika. Kuna watu wanajinyonga, watu wanapata stroke, watu wanaharibu kazi zao, watu wanaharibu mambo mengi. Mpaka kuna baadhi ya viongozi wa serikali wanashindwa kufanya kazi zao kwa sababu ya Simba kupotea. Kuna walimu, watu chungu mzima, watoto wanaumia, wanalia, wanafanya kwa sababu ya Simba kufungwa. Mfano goli 5 zile za Simba, kuna mwana Zanzibar mmoja kule amepata stroke mpaka leo yuko kitandani. Sasa unafikiria mambo ataulizwa nani? Si utaulizwa nyewe viongozi mliokuwa mnaiongoza hii taasisi. Umeelewa? Sasa unatakiwa umuogope Mungu, ujue kwamba kuna Mungu. Na huo kukaa hapo wewe sio wewe, ni Mungu, sio ujanja wako, ni Mungu ndio kakuamuru wewe uwe kiongozi wa Simba. Kiongozi yoyote anayeongoza majority, huyu ni Mungu ndio alomteua. Umeelewa? Sasa ongoza kwa uweledi, kaa vizuri. Maanake kupitia Simba kufanya vibaya kuna athari nyingi sana zitatokea. Yaani Simba ikifanya vibaya kuna athari nyingi sana. Kwanza athari kiuchumi. Umeelewa? Simba inapofanya vizuri, ikienda huko kimataifa, kuna wageni wangapi wanaingia, watu wanaifuatilia kwenye mitandao, watalii wangapi wanaingia ndani ya nchi, nchi inapata nini, mapato ya aina mbalimbali kupitia nini, Simba. Umeelewa? Haya, kuna swala la wao.
Yaani swala la watu kufanya kazi kwa ufanisi. Umeelewa bwana? Wewe tu nyumbani kwako pale kama mkeo, umeelewa bwana? Amekuuzi pale ndani pale, ufanisi unafanya unakosekana. Au umeingia ofisini bosi kakuzingua, ufanisi wa kazi unakuwa unaufanya. Wewe ungeleta makamera yako hapa. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinatokea leo. Haya, nchi inaelekea kwenye uchaguzi. Umeelewa? Uchaguzi ni mwezi wa 10. Uchaguzi wa nini? Uchaguzi wa serikali za mitaa. Hivi mwana Simba, kwa hii hali tuliokuwa nayo, utakuwa na nguvu kweli ya kushiriki kura za maoni, sijui nini, ufanye nini, ukapiga kura, ukafanya nini? Hivi inawezekana? Haya, uchaguzi mkuu ni 2025. Watu tunatakiwa tukamsapoti mama, tumpigie kura nani? Tumpigie kura mama. Hapo leo ndio unafanya nini? Simba ndio tuko katika hali kama hii. Maana yake hali ikiendelea hivi, mwakani nao ubingwa tunaokosa, hapo ndio tunaingia kwenye uchaguzi. Hivi kuna mwana Simba kweli ataenda atafanya nini? Atajishughulisha na masuala ya siasa? Au itakuwa siasa ya aina gani? Hata kama ataamua jishughulisha, itakuwa siasa ya aina gani? Maana watu watatoka kwenye mpira wataingia kwenye nini? Kwenye siasa. Hapo kutakuwa na nini? Kutakuwa na machafuko. Watu wache huku kwenye mpira, timu yetu ifanye vizuri, tukae kwenye mpira, si kazi yetu ya kupiga kura. Lakini sio tuanze tena kubishana. Tuanze kubishana mpira, tuanze kubishana masuala ya siasa. Na vyama, huu ni mfumo wa vyama vingi. Watu wanaweza kuona mkutano tumeandaa umekataliwa nani? Na mapolisi. Mapolisi ni serikali. Tumeandaa maandamano yetu ya amani, waliotukataza ni watu wa serikali. Maana yake hii serikali haitaki Simba ifanye vizuri. Kwa hiyo watu ndio watachukulia hivyo. Hapo mwisho wa siku kitatokea nini? Ina maana watu watakichukia chama chetu cha Mapinduzi. Na mimi mtu akichukia Chama cha Mapinduzi ni sasa amenichukia mimi. Mimi nimezaliwa 1977 wakati CCM inazaliwa na mimi nazaliwa. Umeelewa? Na kipenda Chama cha Mapinduzi kuliko kitu chochote. Birthday ya CCM ndio birthday yangu mimi. Ndio maana leo na nampenda mama kuliko mtu yote. Mwana michezo yote lazima ampende mama kuliko kitu kingine chochote. Kwa nini sasa wanataka kutusababisha tumchukie mama? Kuna rais gani ambaye alosababisha twende AFCON kwa kipindi hichi? Ni mama. Umeelewa? Timu zimeenda mbili kwenye makundi, Simba na Yanga, na tumeingia robo finali mbili. Ndio nchi pekee Tanzania imepeleka timu mbili barani Afrika. Waarabu wameshindwa kwa sababu ya mama, kwa sababu ya hamasa za mama. Kila goli milioni 5, kila goli milioni 10, watu wanapambana, katuletea ushindani mzuri. Sasa kwa nini leo Simba inafanywa namna hii? Alafu mama unakaa unafanya unasikiliza. Kama umeweza kusolve swala la Faisal na Yanga, basi na sisi tusaidie. Hebu jaribu kusolve kwa nani swala letu. Hebu wafikirie Watanzania wako milioni 20 kuliko Mtanzania mmoja ambaye anafanya nini? Tayari maisha yake mazuri. Sisi Watanzania milioni 20 maisha yetu ya ajabu. Sehemu yetu ya kujiliwaza sisi ni Simba, ni mpira. Huyu yeye ana mambo yake. Sisi Watanzania milioni 20 maisha yetu ya ajabu. Sehemu yetu ya kujiliwaza sisi ni Simba, ni mpira. Huyu yeye ana mambo yake. Wa mwisho wa msimu ili kujadili masuala yetu ya nini ya timu. Tuulizane kama kuna vya kurekebisha turekebishe, kama kuna hichi kuna hichi, kuna mabadiliko haya na haya. Ndio timu inavyoendeshwa, ndio kitu cha watu wengi kinavyoendeshwa kupitia nini? Opinion za nini? Za watu. Umeelewa? Kwa hiyo kama utakuwepo itaplay zaidi, kwa sababu bado hatujafanya huo mkutano wa kujadili nini harakati za msimu. Yanga si umeona wameshafanya mkutano wao, Simba wamefanya. Sasa kama ukiitishwa, kama hawaitishi, maana yake tunaitisha sisi wanachama. Kwa hiyo ungefanikiwa, tungejadili mambo yetu tu vizuri, wala kusingekuwa na uvunjifu wa amani. Kama kungekuwa uvunjifu wa amani sisi tulivyokatazwa, kwa sababu sheria za nini? Za maandamano, umeelewa bwana? Ni kutoa taarifa tu polisi, sio kuomba kibali. Unatoa taarifa, mnafanya nini? Naona wanasiasa si wameandamana juzi kati tu hapa, mama amewaruhusu na mama si ameruhusu, aliruhusu maandamano. Wakaandamana hapa peaceful, maandamano ya amani. Wao shambua maandamano ya amani, ugomvi unatokea wapi? Wao walipaswa waje kwa ajili ya kufanya nini? Kutulinda. Umeelewa? Na hili linakuwa ni muhimu vile vile kwa sababu nchi yetu hii mwakani kuna uchaguzi. Hivi Simba ina watu milioni 20. Timu yao ndio inaboronga namna hii. Alafu wanataka kufanya vitu ambavyo vya kurekebisha timu yao, wanazuiliwa. Hapo wanawazuia ni watu wa serikali. Wewe unafikiri kinachotokea ni nini?